Bwana Yesu apewe sifa. Hebu twende tukaangalie jambo lingine la muhimu sana, wewe ambaye unayenitazama, unayenisikiliza. Jumapili ni kweli ilianzishwa na Papa Francis wa Roma? Tumeweza kuona katika lile hicho kipindi ambacho kilichopita. Hebu tuendelee sasa na sehemu nyingine ya somo letu. Ni kweli Jumapili ilianzishwa na Papa Francis wa Roma? Hebu tuweze kuona hema na vyote vilivyoingizwa vinatakaswa tayari kwa kuanza kufanya kazi ya Jumapili. Wachungaji au makuhani wanatakaswa na mavazi yao yanatakaswa siku ya Jumapili. Ibada inafunguliwa rasmi Jumapili, na Mungu kwa mara ya kwanza anaanza kuabudiwa rasmi duniani kupitia nyumba yake na wana wa Israeli. Mwaka 430 kabla ya Kristo, siku ya Jumapili, Waisraeli kwa mara ya kwanza wanafanya ibada siku ya Jumapili na kutoa matoleo yao mbele za Mungu. Tunasoma wapi? Kutoka 40 ule mstari wa kwanza. Hebu tuone neno la Mungu linaposema. Bwana akanena na Musa na kumwambia, siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza utaisimamisha hiyo maskani ya hema ya kukutania. Mungu anasema siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza. Unapozungumza siku ya kwanza maana yake ni Jumapili. Ndio maana sasa ukitafuta Jumapili kwenye Biblia huwezi ukakosa, maana utakutana siku ya kwanza ya juma, ya pili, ya tatu, yani mpaka ya saba. Sasa unapozungumza siku ya kwanza maana yake ni siku ya Jumapili. Kwa hiyo Mungu kwa mara ya kwanza anasimamisha hema. Maana yake kwa lugha nyingine naweza kusema kwamba linajengwa kanisa kwa Kiswahili au mahali pa kuabudia. Sasa sikiliza, Bwana akanena na Musa na kumwambia, siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza utaisimamisha hiyo maskani ya kukutania. Maana yake mahali ambapo inapaswa wafanye ibada. Neno la Mungu unaweza kuona ukisoma pia katika kile kitabu cha hiyo hiyo Kutoka mstari wa 17 inasema, hata mwezi wa kwanza wa mwaka wa pili, siku ya kwanza ya mwezi ile maskani ilisimamishwa. Unaweza kuona maskani siku ya kwanza. Kwa hiyo Mungu huwa anatumia moja, maana yake anaanza na moja, maana yake ile siku ya kwanza ya juma ambao sasa ni Jumapili tunaita leo. Kwa hiyo ndio maana hema lilitengenezwa, mahali pa kufanyia ibada palitengenezwa, haya vitu vikatakaswa, lile hema likatakaswa siku ya kwanza hiyo hiyo, siku ya kwanza. Halafu maana yake vile vitu vikaingizwa ndani ya hema, vikaingizwa siku ya kwanza, na watu wakaanza kutoa sadaka zao. Lini? Kufanya ibada na kutoa sadaka siku ya kwanza. Ukisoma Biblia mstari wa 36, na hapo lile wingu lilipoinuliwa kutoka juu ya maskani, wana wa Israeli wakaenda mbele katika safari zao, bali kama lile wingu halikuinuliwa wakati ule, hawakusafiri hata siku ile lilipoinuliwa tena. Unaweza kuona sasa vizuri. Ndio maana sasa kwamba sadaka, kila kitu kilifanyika ile siku ya kwanza. Mungu, ule utukufu wa Mungu kwenye lile hema, utasoma kwa wakati wako ukianzia hii yote 40 Kutoka utaimaliza, na utaona Mungu anakuja kwenye lile wingu, anashuka na ule utukufu wake unalijaza lile hema, unalijaza lile hema ule utukufu. Sasa hii ilifanyika lini? Siku ya kwanza ya juma. Sasa unaweza kuona sasa haya, kati ya Papa Francis wa Roma na Mungu, nani aliyeanza? Nani alianzisha Jumapili? Unaweza kuona we mwenyewe uongo wa shetani ulivyo, kwamba Jumapili ni alama ya mnyama Papa wa Roma, ilianzishwa na Papa wa Roma. Swali hapa, we mwenyewe umesoma Biblia ili uweze kuamini jambo lingine. Twende tukaone Hesabu Sura ya 7 na ule mstari wa kwanza uweze kuona neno la Mungu linavyosema. Ilikuwa siku hiyo Musa alipokwisha kusimamisha maskani na kuitia mafuta na kuitakasa na vyombo vyake vyote na hiyo madhabahu na vyombo vyake vyote na kuvitia mafuta na kuvitakasa, ndipo wakuu wa Israeli vichwa vyao na nyumba za baba zao wakatoa matoleo. Hao ndio wakuu wa katika kabila, hao ndio waliokuwa juu yao waliohesabiwa. Unaweza kuona wakatoa matoleo yao, sadaka zao. Maana yake siku ya kwanza ya juma, maana yake Jumapili, Mungu alianza kuabudiwa na watu walitoa sadaka siku ya kwanza ya juma. Swali, lini Papa Francis nani alizaliwa lini Papa Francis? Mpaka uje useme huo ni uongo wa shetani kupitia washirika wake. Maana yake kwamba uweze kujifunza na kuelewa kwamba utaratibu wa ibada aliyofanya Mungu siku ya Jumapili ndio uliopo leo, ndio uliopo leo. Wewe unayeabudu unayeanza kuabudu Jumapili na siku zingine, uweze kuelewa kwamba siyo alama ya mnyama kama mafundisho ya shetani kupitia watu waasisi wake. Utaweza kuelewa kwamba leo pia wakati ibada rasmi Mungu anaifunga siku ya Jumapili na watu wanaanza kumwabudu Mungu, sheria ya Sabato ilikuwepo, ilikuwa inatekelezwa. Siku ya saba kwa mahesabu ya kibinadamu ya Kiyahudi na siyo ya Mungu ni siku ya Jumamosi, na ilikuwa na zaidi ya siku 85 tangu itolewe. Sasa uweze kuona kwamba ile siku ya Jumamosi au siku ya saba, wakati Mungu wa ibada zinafanyika zinaanza Jumapili, siku ya saba ilikuwa inatekelezwa kama kawaida. Maana yake ilikuwepo ile siku ya saba. Kwa nini ilikuwepo? Maana yake ile siku ya saba watu ilibidi wakae, hawakuruhusiwa tena kwenda kukutana kwenye hii hema, hawakuruhusiwa kutoka, maana yake ilibidi wakae. Lakini ibada zilianza siku ya kwanza mpaka siku ya saba, saba ile mpaka siku ya sita, siku ya saba watu wakae. Kwa ibada zilianza siku ya kwanza ya juma, maana yake Jumapili, sio alama ya mnyama kama vile shetani alivyofanikiwa kuingiza mafundisho yake na akavuruga watu, na watu kweli wakajikuta wanaingia kwenye 18 yake. Mungu akubariki. Tutaenda kuona pia somo letu linaendelea kwamba je, Mungu wakati wana wa Israeli wanafanya ibada siku ya Jumapili anachukia? Au leo Mungu anachukia tunapofanya ibada Jumapili? Au watu ndio wanaochukia? Tunaenda kuangalia hiyo sehemu. Uendelea kujifunza, endelea kufuatilia kipindi hiki kizuri cha Saa ya Ukweli, kutambua ukweli. Karibu sana na Mungu akubariki. Kwa majina naitwa Apostle na Mwalimu Jeremia Joseph Mwanundushi. Napatikana Arusha kwa Morombo, pia tuko pale Dar es Salaam Kifuru Kinyerezi. Karibu sana na Mungu akubariki. Amen.